Inaisha. Najua una hamu ya kwenda kusikiliza au kujua ni nini ambacho kimetokea. Karibu sana tuende tukasikilize vitu vilivyoweza kutokea ndani ya madhabahu ya Emmanuel Revival Church. Karibuni.
Yote.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni pepo.
Wewe ni pepo, jina lako nani?
Mimi ni pepo.
Pepo, jina lako nani?
Maisara. Maisara.
Masala.
Maisala.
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 Wewe ni pepo unaitwa Maisala.
Mimi Maisala. Mimi Maisala.
Maisala, ninakufunga kwa pingu.
Mimi Maisala.
Ninakufunga kwa pingu.
Mimi nawachanganya, nawachanganya, nawachanganya na mama wake, nawachanganya na mama wake, nawachanganya na mama wake mpaka sasa hivi mama wake anataka kumnyonga.
Ninakufunga kwa pingu. Maisala, twende pole pole sasa.
Lakini huyu mama ni jasiri sana kutokana na yeye anamjua Mungu.
Pole pole. Pole pole.
Lakini mwanamke hataogopi, mwanamke jasiri sana, angekuwa mwepesi ameshaacha mji.
Pole pole. Maisala nisikilize, Maisala nisikilize.
Sawa, sawa, nitawaambia yote.
Nakufunga kwa pingu.
Hata kwa mwana nitawaambia.
Nakufunga mikono na miguu, huendi kokote.
Haya, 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 haya.
Haya Maisala, nisikilize. Nisikilize vizuri. Maisala, umetoka wapi? Twende pole pole, umetoka wapi? Niambie umetoka wapi? Umetoka wapi? Kiboko kinakuja kama huongei. Umetoka wapi? Maisala, umetoka wapi? Nahesabu mpaka 3. Kama hujaanza kuongea narudi tena. Maisala, nahesabu 1, umetoka wapi? Maisala, nahesabu mara ya pili, umetoka wapi? Maisala, nahesabu 3, umetoka wapi?
Baharini, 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 baharini.
Wapi? Umetoka wapi? Bali wapi? Umetoka baharini. Nani kakutuma?
Watu
Watu gani? Taja majina yao.
wanawaonea wivu, wanawaonea wivu pale nyumbani.
Watu gani?
Watu, watu,
Maisala, unakufa leo. Unakufa. Mko wangapi hapa?
watu, watu.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Niko peke yangu,
Uko peke yako. Maisala, ufe usife?
sifi, naondoka.
Usiondoke, nimesha kufunga, huendi kokote. Na kufunga tena, naongeza pingu za pili na pingu za tatu na pingu za nne na pingu za tano na pingu za sita na pingu za saba. Huondoki mpaka nikufungue. Mkononi mwangu nimeshika damu ya Yesu Kristo. Ninaweka damu ya Yesu Kristo kinywani mwako, naiweka mdomoni sasa na kunywesha damu ya Yesu katika kinywa chako. Na kunywesha damu ya Yesu Kristo katika kinywa chako, naweka damu ya Yesu Kristo katika kinywa chako. Baada ya kuweka damu ya Yesu, ninaharibu kila maagano uliyopewa. Naharibu kila kafara uliyopewa. Kafara yoyote ya damu ninaiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Kafara ya damu ya mbuzi, damu ya mtu, damu ya ng'ombe, damu ya kuku, yoyote ile ninaiharibu kafara yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatengwa maagano yako, mikataba yako naitengwa kwa damu ya Yesu. Ninatengwa mikataba yako yote, maagano yako nayavunja kwa damu ya Yesu. Maagano na miiko yako yote ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Tasema, tasema, tasema.
Sema saizi. Sema sasa hivi. Ninaamuru sasa shingo yako ikakabwe. Ninaanza kukunyonga, ninaanza kukunyonga, ninaanza kukunyonga, ninaanza kukunyonga, naanza kukunyonga na kunyonga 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 kwa jina la Yesu, na kunyonga kwa jina la Yesu, na kuniga, na kuniga kwa jina la Yesu, ninakuniga kwa jina la Yesu, na kuniga kwa jina la Yesu, ninakuniga na kuniga kwa jina la Yesu, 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 na kunyonga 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 kwa jina la Yesu.
Nisamehe, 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 nisamehe nikwambie, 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 nisamehe nikwambie.
Haya, twende sema. Majirani wanaitwa nani? Nataka majina yao hapa. Ehe, sema, twende haraka. Twende haraka.
Bwana Yesu asifiwe ndugu msikilizaji.
Chap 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 chap. Maisala.
Karibu katika kipindi chetu cha ushuhuda. Katika kipindi hiki cha ushuhuda tunashuhudia mambo makuu ambayo Mungu anamtendea mwanadamu.
Twende Maisala, leo kitaeleweka wakati
Katika kipindi hiki tunaenda
Na huyo, naanza na huyo, naanza na huyo hapo.
5. Haya sema huyu amefanyaje?
Mwanaye, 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 mwanaye aliyemtengeneza, aliyemtengeneza.
Haya mwanae kafanyaje? Sema.
Ni jirani mama nimetengeneza kabla muda mrefu.
Mungu katika kweli.
Kipindi hicho hadi mazingira kwamba eti akienda kwake ataenda kuongea na mume wake. Msiende kumwambia
Nakuita njoo. Njoo. Njoo.
sawa sawa
Njoo.
sawa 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 sawa, ndo mimi huyo, ndo mimi huyo, ndo mimi huyo, ndo mimi huyo.
Njoo. Nani wewe? Wewe nani? Nani? Wewe ni nani? Nani wewe? Wewe ni nani?
Taja jina, umetaja gani? Umetaja jina gani kwa muda mrefu sana. Nikashauri wafanye hivi.
Ongea vizuri, ongea vizuri, ongea vizuri.
Muda mrefu.
Nimekukaribisha kwa kiboko. Tuendelee na kiboko.
Mmenipiga, hamunipendi.
Hatukupendi, tunapenda wachawi.
Hamunipendi kabisa.
Sisi tupende wachawi.
Ngoja niwaambie.
Sema.
Yaani ilikuwa hivi. Mimi nilienda mama mmoja. Amesha ni jirani yake anapoishi huyu mama.
Gani? Nataka kuja kwako mimi.
Pagumu. Pagumu.
Hagumu. Haya, niambie ukafanya nini?
Uje taratibu. Ngoja niwaambie tu. Ngoja niwaambie.
Haya, twende.
Sasa nikaenda kwa huyo mama, nikamwambia hivi, huyu mwanamke huyu asije kwangu, mume wake anaweza kumtamani. Sasa yule mwanamke nikamwambia ukimwambia sasa huyo mwanamke hasimwambie mume wake. Sasa yule mwanamke akamwambia,
Unatuzingua, tuambie ulimlogalogaje bwana.
ndo nakuja, nimewambia nitawaambia moja baada ya nataka nini hasa?
Haya, haya, twende. Tunataka ufe leo. Unataka ufe?
Nitawaambia yote, sio maongo, ni ya kweli.
Haya.
Ndio maana yeye wenyewe mmeniita.
Usipofanya haraka, ngoja. Usipofanya haraka nimeshika kiboko hapa. Twende haraka. Tuna wengine.
Basi ndio nikamwambia yule mama hivi, huyu akimwambia, lakini asimwambie mume wake, atakuja kunitukana.
Haya.
Sasa huyu akawa nampenda mume wake, akafika namwambia kwamba ya wapi? Yule mama kaomba msamaha. Mmesema niharakishe, ndio hivyo naharakisha, nenda haraka haraka. Basi akamwendea na mapanga, akanijia kwanza na mapanga mume wake. Aliponijia mume wake sasa akaniambia kwamba kwa nini mke wangu unamfanyia hivi, unamjingishia kitu, umeshamuona na mume wake wanaongea? Akasema hapana, mimi tu nimeshikwa na wasiwasi, kwa maana huyo mke wako yeye bado ni kijana. Basi alikuwa na mimba sasa ya huyo hapo. Alikuwa na mimba ya huyo hapo.
Kwa na mimba.
Alikuwa na mimba. Basi akafanya hivi, kwa hiyo mke wangu asipojifungua salama, mimi nitakunyonga. Sisi ni watu wa Kigoma, mimi nitakukatakata mapanga mchana kweupe. Basi mimi nikaogopa, nikamwambia basi tusameane, viishe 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 viishe. Basi vikaisha, tukaendelea kuongea vizuri, tukaendelea kuongea vizuri tu. Basi tukasameana, vikaisha kabisa, vikaisha. Akazaa mtoto huyo. Alienda kujifungulia wapi? Mjini, kwa wifi yake. Basi akaja na mtoto, nikamuuliza jina lake anaitwa nani? Akasema anaitwa Fitina. Sasa Fitina hilo ndo nikasema kwamba kwani hiyo fitina ndo ugomvi wa kipindi kile? Basi kama ni fitina, hiyo fitina itafanyika kweli. Basi ndo nikamufanya rafiki wa kweli, nikamfanya rafiki wa kweli. Huyu mtoto huyu alikuwa bado mtoto, mimi ni mkubwa kabisa, ninamzidi mpaka sasa hivi. Mimi ni kikongwe, ni kikongwe hapo Magweni, mimi ni kikongwe, na ukitaka kuja kwangu uje umejipanga kabisa. Basi mmesema niende haraka haraka, mmesema niende haraka haraka, nitaenda haraka haraka, nitaenda haraka haraka, lakini ilikuwa ni milolongo mirefu, lakini ngoja niende haraka haraka.
Haraka haraka. Twende. Ukafanya fanyaje huyu mtoto?
Nikafanya fanyaje sasa? Niliposikia kwamba fitina, ndo nikamufitina kweli, ndo nikamufitina kweli, nikamufunga, Nikamfunga na mpaka sasa nikamfunga, nikampa dawa, nikamwambia hizi hapa ukizilamba utakuwa mtoto mzuri sana.
Ulimfungaje? Ulimfunga fungaje?
Akaanza kuzilamba zile dawa. Wakati huo huo sasa ndo akaanza kuumwa ugonjwa usioeleweka. Wametapatapa, wamehangaika, wamefanya nini, ugonjwa uko pale pale. Na tumboni kuna kiburungushi kikubwa sana tumboni mwa yule mtoto wake. Basi niwaambie kitu,
Kuna kibulungushi tumboni. Alikuudhi.
aliniuzi.
Asia leo unakufa leo. Ehe.
Nikamwambia kwamba kwanza kabla sijamroga huyo mtoto mimi kumtengeneza kwa ajili ya hilo jina fitina, nikamwambia hivi, tafuta nauli nikupeleke Mbagala.
Kwamba sasa sikiliza, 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 sikiliza.
Ngoja.
Umempa dawa akalamba, tumboni kuna kiburungutu. Kiburungutu gani hicho?
Ngoja kwanza, kabla sijamtengeneza sasa huyo mtoto. Basi jina hilo nimekaa nalo, najifikiria, nimekaa nalo. Basi nikamwambia hivi, tafuta nauli twende Mbagala, twende. Akauliza hivi, twende Mbagala ufanye nini? Nikamwambia twende nikupeleke kwa mganga ili uende ukamfunge mume wako akupende sana zaidi na zaidi. Huyu anampenda sana mume wake zaidi ya kitu kingine. Akasema mimi mume wangu ananipenda zaidi ya kitu kingine. Tazama ananivalisha nguo nzuri, ananilisha chakula. Tazama ninazidi kumzalia watoto. Tena nimtengeneze, nimfunge vya nini wakati nampenda hivyo? Mimi siendi Mbagala. Akakataa alivyokataa hivyo. Sasa ndo nikamuweka rohoni sasa. Umeshaita jina fitina. Sasa nimekwambia kitu umekataa kukifanya. Ngoja sasa fitina niifanyie fitina kweli. Tumboni kwake kuna kidudu.
Kidudu gani hicho nataka kujua? Kidudu gani kiko tumboni? Umeweka hirizi, umeweka jini, umeweka nini? Umeweka hirizi. Sasa hiyo hirizi kwanza nataka utoe. Sawa sawa? Sema ndio. Sema ndio. Hirizi hiyo nataka itoke kwa jina la Yesu. Nataka hiyo hirizi itoke kwa jina la Yesu. Sasa hivi. Umenisikia? Na nani kumloga huyu? Ulikuwa peke yako?
Bahati mbaya wengine wameshakufa.
Walishakufa. Waliopo hai na wataka leo.
Niko peke yangu.
Uko peke yako. Changanya akili zako za mbele nazipeleka nyuma, za nyuma napeleka mbele, za kushoto napeleka kulia. Nachanganya akili zako kwa jina la Yesu.
Imevunjika hizi yenye nitaitoa, atatapika mwenyewe mgonjwa. Atatapika mgonjwa. Mmepiga, mnapiga huku na kule na mnapiga. Nitaitoaje sasa? Mnisamehe. Atatapika mwenyewe mgonjwa, mnisamehe. Nimewaambia
Una watoto wangapi? Una watoto wangapi? Jibu, ongea sasa haraka haraka tumalize tukuruhusu ondoke.
nina watoto wanne.
Wanne. Umeshaua wangapi humo kwenye wanne? Hujaua hata mmoja.
Wote wapo. Niliua kijana mmoja tu.
Uliua kijana mmoja, wana ni wa kwako? Oh. Leo unaadhibiwa kwa sababu wewe ni mchawi. Sawa sawa? Sawa? Asia, leo unaadhibiwa kwa sababu wewe ni mchawi na uache kuloga. Ninakwenda nyumbani kwako sasa hivi. Ninaingia nyumbani kwako, nimesindikizwa na malaika wa moto. Ninaingia ndani ya nyumba yako na moto nimeushika. Naagiza uchawi wako wote katika nyumba ile na vifaa vyako vya kuruka vyote ninaviteketeza kwa moto. Ninateketeza kwa moto. Ninateketeza kwa moto. Kile unatumia kuruka ninateketeza kwa moto. Sema teketea.
Teketea.
Teketea. Sema teketea. Sema teketea. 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 Teketea kwa jina la Yesu. Ninaamuru mguu wako wa kulia uvunjike wiki hii kabla haijaisha kwa jina la Yesu. Naamuru uvunjike mguu uwe kilema kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Mguu ukaparalyze kwa jina la Yesu Kristo ili uache uchawi. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo mguu wako wa kulia nina uparalyze, utakuwa kilema kuanzia leo kwa jina la Yesu. Utakapokwenda kuokoka utapona. Usala jini maisala, jini maisala upo? Kama upo sema nipo. Jini maisala upo? Itika, jini maisala upo au haupo?
Maisara upo?
Nipo, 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 nipo.
Haya, nitajie. Aliyekutuma anaitwa nani sasa? Nitajie jina lake aliyekutuma. Nitajie aliyekutuma. Aliyekutuma anaitwa nani? Nitajie jina lake.
Nipo, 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 nipo.
Ongea, ongea haraka tu. Usipoongea unakufa. Unaona Asia tumemwacha ameondoka. Ongea ili tukuache uondoke. Twende. Aliyekutuma anaitwa nani? Maisara. Aliyekutuma anaitwa nani? Ongea haraka. Baba Mungu, nageuza maji haya kawe damu ya Yesu Kristo. Atakunywa mtoto huyu, ilizi iliyoko tumboni ikayeyuke kwa jina la Yesu. Uchawi aliyokula na dawa zote za kichawi alizokula naziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Inaharibu kila uchawi aliyokula, aliyokunywa, aliyotumiwa kwa jina la Yesu Kristo, ukateketee kwa damu ya Yesu. Mpe maji mtoto wake, chukua maji mtoto wake. Haya, twende Maisara, niambie aliyekutuma wewe anaitwa nani? Ongea basi haraka. Utasoma mwaka gani? Haya, anaitwa nani? Niambie haraka. Fanya haraka, fanya haraka. Anaitwa nani? Anaitwa nani aliyekutuma wewe? Niambie aliyekutuma anaitwa nani? Maisara.
Wote wako pale pale, sio mbali. Ina maana wamemzunguka.
Popote pale ulipo, ninaamuru malaika wawakamate wafunge kwa pingu nyote. Malaika na watuma, kamata wachawi hawa wanawake watatu, funga kwa pingu, funga kwa pingu, walete. Njoo! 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 Njoo kwa jina la Yesu.
Simpendi.
Wateka nyara nyote, uchawi watu wote na upiga kwa moto. Ninaamuru mkafungwe pingu sasa wote watatu. Tia pingu na wafunga kwa pingu. Uchawi wenu wote na ulinzi wenu ninauharibu kwa moto. Ninaharibu kwa moto. Imeandikwa Luka 10:17, tuna mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Sasa mnaanza kukanyagwa. Kila mmoja aruke juu akanyage. Kanyaga wachawi. Ulifanya fanya nini wewe?
Yaani mimi ninachofanya.
Ehe. Hakuna ulichofanya? Eh?
Ndio huyo Maimuna anaenda kuwachanganya pale nyumbani kwake. Sasa huyu mwanamke anajidai pale kwake.
Ehe.
Anajidai, ndio maana simpendi. Ndio maana nimewafanyia hivyo. Sasa tumeungana.
Umefanyaje? Tuambie umefanya nini?
Maisara wa nani kwanza?
Eh?
Maisara ametokana na nini?
Maisara. Wewe ndio ulimtuma.
Ndio.
Haya, ulifanya fanyaje mpaka ukamtuma?
Yaani nawachanganya mpaka wachanganyikiwe.
Leo utachanganyikiwa wewe.
Changanyikiwe.
Leo utachanganyikiwa wewe. Ninaamuru kuanzia leo akili zako zitakuwa takataka. Ninaamuru kuanzia leo akili zako nazivuruga. Kuanzia sasa akili zako nazivuruga. Kuanzia leo utakuwa mtu aliyechanganyikiwa kwa jina la Yesu. Ninakuadhibu kuanzia leo utakuwa mtu aliyechanganyikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, sasa hivi, sasa hivi utakuwa mtu aliyechanganyikiwa kwa jina la Yesu. Niambie, ehe, ukafanya nini? Ukamtuma Maisara afanye nini? Ongea, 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 ongea.
Huyo mwanamke anajidai pale kwake.
Anajidai anafanya nini?
Pale kwake na vimahindi vyake anajidai kuchoma iko pale pale kwake anajidai, anatuona sisi kama hatufai. Sasa tumemchangia, tuko watatu.
Mmemchangia mko watatu.
Wanawake watatu na mwanaume mmoja. Na pale juzi tulienda ili tumzingue na huyu mtoto tukate roho kabisa. Mwanaume alienda akamwambia maneno fulani. Ameshawahi kumwambia mtumishi yule yuko pale, walienda kumuita usiku.
Ehe.
Basi huyo mwanaume alienda akamwambia, tulikuwa tunataka tuchukue huyu mtoto kwa leo. Sasa una bahati. Huyu mwanamke huyu akaanza kumwambia, kwani wewe ulikuwa unataka nini kwani hapa? Akamwambia, mimi nilichokuwa nataka nilikuwa roho ya mtoto.
Roho haitoki sasa, mmeshachelewa.
Akamwambia, akasema yani huyu mwanamke mimi nilimwambia una bahati siku ile mtoto tulitaka tumchukue
Wachawi wote kwanza, nyote watatu mko hapa, sio eh?
tukale nyama hiyo siku, tukale nyama, tukachome mishikaki.
Haliwi nyama kwa jina la Yesu. Haliwi nyama kwa jina la Yesu. Leo mtachomwa ninyi.
Lakini huyu mama na yeye aisee amesimama.
Sasa sikiliza kwanza, unajua twende haraka, mnatuzingua.
Acheni niwaambie.
Ngoja kwanza, sogeza mic. Nataka kuhukumu kifo.
Nataka kifo saizi.
Acheni niwaambie, acheni niwaambie tu, acheni niwaambie, acheni niwaambie, acheni niwaambie, acheni niwaambie.
Haya, fanya haraka, fanya haraka. Haya.
Huyu mama akasema ushindi kwa jina la Yesu. Nikakimbia, nikafika mbele, nikaanguka mweleka. Kwa kweli sikugeuka nyuma tena, sikugeuka nyuma tena, sikugeuka tena. Aliposema kwamba ushindi kwa jina la Yesu, sikugeuka nyuma tena. Yani nilikimbia kama vile nimechanganyikiwa kabisa. Nikasema kwani huyu mama kwani hasa anafanya vitu gani pale nyumbani kwake kabisa? Eti basi ana bahati. Na siku hiyo nilimwambia ana bahati. Yule anayeabudu hapa anaitwa mama nani, alienda kuomba usiku kumwombea huyo mtoto huyo. Ana siku tatu anaenda kumwombea. Sijui huyu kitu gani kilimshauri, akaenda kumwita yule mama, akaenda kumwita yule mama. Kwanza alianza kuomba yeye mwenyewe, alianza kuomba yeye mwenyewe, akaanza kuomba yeye mwenyewe mpaka huyo akatapika, huyo akatapika. Basi akatapika vyote tulivyokuwa tumemnywesha pale alipokuwa kama ameumwa kifafa. Aliumwa kifafa, aliumwa kifafa ghafla. Na siku zote hizo, siku zote tatu hizo tulikuwa tunamvamia kama vile anaumwa kifafa, kama vile anaumwa kifafa.
Kelele imezidi. Tulia. Tulia, mnanipoteza. Ninaamuru unyamanze kwa jina la Yesu. Naamuru unyamanze kwa jina la Yesu. Niambie, kwenye mwili huu wa mwanadamu huyu mmefanya nini? Kwenye mtu huyu.
Yupi?
Huyu mama huyu ninayemshika, niliyemshika, mmefanya nini kwenye mwili wake?
Naye ana bahati pia.
Mmefanya nini?
Tukisema tumzigue kabisa hamna, na malaika zake. Yani anaomba usiku, anaomba kabisa, eti anajifunika na damu. Yani kila tukisema tuseme.
Hamna kitu mmeweka tumboni. Okay, sasa nataka kuwahukumu saizi kwa sababu mnatupotezea muda. Wachawi wote watatu mlioshikilia na mwanaume mmoja, naamuru kuanzia leo akili zenu zitafyatuka. Kuanzia leo naamuru akili zenu zitafyatuka kwa jina la Yesu. Naamuru kama mlivyowachanganya, kuanzia leo nawachanganya nyote kwa jina la Yesu. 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 Akili zenu nazifyatua kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naamuru sasa nawafungua pingu, ondokeni sasa hapa, ondokeni sasa hapa, ondokeni sasa hapa. Nawafungua pingu wote, jini Maisara na Maimuna wote nawafungua kwa pingu, wote nawafungua kwa pingu. Na waamuru kwa mamlaka, naamuru kinywa hiki kifunguke kwa jina la Yesu. Naamuru kinywa hiki kifunguke. Toa ulimi, rudisha ndani ulimi, rudisha ndani ulimi kwa jina la Yesu. Naamuru fungua kinywa chako hiki. Fungua kinywa chako, naweka damu ya Yesu Kristo, naweka damu ya Yesu Kristo. Meza, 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 meza. Naamuru kuanzia leo amekunywa damu ya Yesu, hakuna mchawi atakayemgusa tena. Kila mtu alipo kwenye familia hii naamuru kikarejee kwa jina la Yesu. Fungua tena mara ya pili, twende, twende mpaka mara tatu. Fungua, twende, ehe, meza, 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 meza. Naamuru kila mlichoharibu kikarudie tena kwa jina la Yesu Kristo. Twende mara ya tatu. Haya, kwa jina la Yesu Kristo naamuru wachawi wote wa kike watatu mliologa pamoja na mwanaume mmoja, akili zenu zikafyatuke leo kwa jina la Yesu. Ninafyatua akili zenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninazifyatua kwa jina la Yesu. Kila shimo mlilochimba mkaingie wenyewe, kila shimo mlilochimba mkaingie wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mamlaka ya Yesu Kristo inamweka huru mwanadamu huyu kwa jina la Yesu. Naamuru sasa wewe na majirani zako mtapatana kuanzia leo, watakuheshimu ya kwamba wewe una Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naamuru nafsi yako ikurudie, akili zako zikurudie, roho yako ikurudie kwa jina la Yesu Kristo.